Nilikuwa na Tipwa leo hapa. Nimeongea naye kujaribu kumuuliza kwamba jambo hili limekaeje. Tipwa kanieleza kila kitu. Ni kweli kakake amempa mimba huyo Asu. Haya, wewe unakuwaje mkali?
Sasa mimi nasikia wanasema mtoto wa kike mwenzake mama. Mtoto wa kiume tena mwenzake mama. Kwa hiyo mimi sina watoto.
Sasa una watoto kiaje?
Sasa ninaanza kuelewa kitu. Yule mtoto kishapevuka. Tayari anaongeza familia. Sasa na wewe ukae makini, punguza bebeje bebeje kwenye vikundi visivyokuwa na lazima. Unajua wakati wote tunalea wajukuu. Watoto wa siku hizi wanazaa wanaacha wazazi wao ndio wanaelea. Wao tumewalea na watoto wao tuwalee zaidi kazi. Jiandae kwa hiyo.
Yaani wewe uishiwi maneno wewe. Haya.
Watoto watakuwa.
Sawa.
Boya, nilikuwa kutafuta kinyama. Sasa leo umeatimba, leo umeakanyaga. Na tukufanyia hapa. Watu walikutoa mgenda kutembea wapi tatu. Si ndio wewe unatoka dadangu. Alafu unajua kabisa kwamba mimi na wewe mimi sipendi kitendo.
Wewe, ndio kana kidogo.
Vipi nyie? Niachie mwanangu.
Nini?
Mwanangu ugomvi hapa.
Tulia. Wewe. Nini shida? Mnanikaribisha hivi mtaani au?
Shu ndugu yangu. Naomba hii vita iwezi. Naomba nimalize mwenyewe. Mimi sitaki wewe ndugu yangu.
Oya, tulia, tulia. Oya mwanangu, tatizo nini?
Oya mwanangu, unautaka? Unautaka? Unautaka babu? Sasa mimi vitangu hapa kijijini hakuna mtu yoyote anaweza kuingilia. Sasa leo umeatimba mwanangu.
Oya, unatakaje? Nawataka sana washamba kama nyie. Inuka.
Mwanangu, haijaishia hapa. Haijaishia hapa. Nakwambia hivi, wewe lazima nitakutafuta mwanangu. Ama zako ama zangu. Wewe tu, wewe chuma tu.
Wewe shemeji yangu tutabaki kwa shemeji. Wewe vipi? Wewe mwanangu.
Oya mwanangu, kwanza vipi mwanangu, nilikumisi sana.
Wewe lini baba?
Mimi na siku mbili mwanangu hapa mtaani.
Wewe baba umewaka, umeoa hata dada zetu si wote sasa hivi.
Ah, kawaida. Oya, sasa sikia. Oya, mtoto Naji yupo?
Naji ndio wapi ndugu yangu? Naji yupo kila siku.
Achana na boya huyo, watu wenzetu. Vaa ndala tuondoke. Vaa ndala tuondoke. Oya, vipi
mwanangu? Mwanangu mwenyewe sio wewe kweli?
Ni mimi shemeji. Asalamu alaykum.
Heri ulikotoka.
Alhamdulillah, mimi kutoka salama.
Karibu.
Asante. Mfuate Naji.
Najma shemeji ametoka.
Mbona mimi hakuniaga kama muda huu atakuwa na safari ya kwenda popote?
Hamna shemeji, ametoka ameenda dukani.
Hamna shida. Vipi na wewe? Mbona nakuona hapa nyumbani sasa hivi? Kuna tatizo?
Hakuna tatizo lolote. Nilitoka tu kwenye masoko yangu nikaamua kupitia kuja kuwaona wazazi.
Kwa ninavyokusikiliza, hii safari ya nyumbani mumeo anaijua kweli? Ngoja nikushauri kitu shemeji yangu. Unajua katika mafundisho ya imani haswa kwa wanandoa kama ilivyo wewe, hicho ulichokifanya tafsiri yake ni makosa. Yaani kuja kuwasalimia wazazi wako hiyo sio shida, ila kwa maamuzi uliyoyachukua ya kuja kuwasalimia wazazi pasi na mumeo kujua, hapo ndo shida inakoanzia. Kwa sababu umesema ulielekea vikoba kisha ukaja kuona wazazi. Hiyo safari ya vikoba anaijua, si ndio? Haina shida. Sasa ulivyotoka vikoba kuja hapa nyumbani, hapo ndipo ulipokosea.
Kwa sababu unaposikia neno kuchepuka sio kufanya jambo mtu na mtu mwingine, sawa sawa, eh? Lakini mwanandoa kwenda sehemu ambayo mume wake au mwenza wake hajui, kwa tafsiri ya kawaida huo ni mchepuko. Na unapochepuka ukiwa kwenye ndoa, tafsiri yake unaiteteresha ndoa yako. Vuta picha, mwenzio akajua kama wewe ulikuja nyumbani pasi na yeye kupata hiyo taarifa, akakuwa kwenye hali gani? Utakuwa umemkosea, si ndio? Sasa mimi nikushauri shemeji yangu, kabla yeye hajapata hizi taarifa, mimi nafikiri yeah, funga mlango twende.
Cha kwanza shemeji, ni kuombe msamaha. Kitendo hiko sikujua mapema. Kwa hiyo naomba nisamehe sana shemeji yangu. Ndio, naomba ingia ndani mara moja alafu tuondoke.
Shemeji, kitu usichokijua wewe, wanandoa huwa wanawasiliana kwa mioyo. Mioyo ya wapendanayo inawasiliana. Sasa hivi tunavyoongea, hatujui kama mwenzako yuko kwenye hali gani. Hiki kitu ni hatari. Mimi nikushauri kwanza, ulivyokuja kuna kitu kingine umekuja nacho umekiacha?
Hapana.
Basi kama hakuna, funga mlango twende, tuwai. Sio, unanielewa vizuri?
Sawa shemeji.
Eh, shemeji yangu. Unajua shemeji, kuna wakati mtu anaweza kufanya kosa pasi na yeye kujua kama.
Mapenzi yanaendesha dunia, sandawezaje kujishikilia eti kuishi bila wewe mwenzako siwezi. Mapenzi yangu ndayapambania eti kama vita nitainunua eti maisha bila wewe mwenzako siwezi. Moyo wangu si unaujua ulivyomwoga, na nitawezaje kumaliza chakula pindi umenipola mboga? Haiwezekani, haiwezekani kukukosa wewe, bora nitoke duniani. Haiwezekani, haiwezekani wakubebe wewe, nitabaki na nani?
Najma, nini?
Hivi hata ungekuwa wewe ungefurahiwa na hiki kitu?
Shida nini kwani? Sikuelewi mimi, funguka, kuna shida gani mpaka unasema hayo yote?
Miaka 5 umeondoka, hujawahi kunipigia simu hata kunitumia barua pepe. Hivi ni mapenzi gani haya? Leo hii unakuja hivi sure lezi. Hivi ungekuwa wewe ungekubali kiurahisi kama unavyodhani?
Najma, wewe unajua kabisa mimi nimeenda mjini kwa sababu ya kutafuta. Si unalijua hilo? Maisha nilikuwa naishi mimi mjini hayasimuliki. Shukuru Mungu leo nimerudi na nimekuja kukuchukua. Sio kwamba nimekuja tu nimekuja kukusalimia, nimekuja kukuchukua niondoke na wewe. Sasa mimi nashangaa unaongea yote hayo. Shida nini? Mimi nimekuja kukuchukua, sina lingine mama.
Lakini nahisi kuanzia hapa, yaani umeshachelewa.
Unamaanisha nini kusema nimechelewa? Mama, hebu acha ghadhabu zote hizo. Acha matatizo yote. Mimi naomba kwanza ufurahi. Sawa? Nimekuletea zawadi mke wangu. Hebu acha kukasirika. Nimekuletea zawadi. Sawa?
Zawadi.
Basi furahi kwanza. Sawa mke wangu.
Sawa. Yaani haina haja hata.
Ha? Hivi kweli Naji? Umefikia hatua hii ya kunidharau kiasi hiki?
Yaani hata nikipokea zawadi yako utazidi kunipa tu maumivu jinsi ninavyoitazama hii zawadi. Yaani umeshachelewa, umeshachelewa.
Naji, ina maana mimi unipendi, sio maana yake.
Sio kwamba sikupendi, umeshachelewa.
Nimechelewa una maana gani?
Mimi tayari nimeshatolewa kibani na siku chache zinazokuja mimi nakuwa mke wa mtu.
Najma, mimi siwezi kukuelewa. Yaani siwezi kukuelewa Naji. Nani kakutolea wewe kibani?
Na ndio maana mwanzo hata nikikwambia haitosaidia kitu.
Amekutolea shilingi ngapi?
Si useme sasa kinachoshinda kusema hapo nini? Sema wewe unataka kuishi maisha haya mpaka lini Najma? Ah. Yaani
Sema akatoa shilingi ngapi?
50,000.
Nalipa hiyo. Mimi nalipa, nataka ukampe. Mimi nataka kuondoka na wewe. Hii hapa. Nenda kalipe hiyo, sawa?
angalia ndo upepo huo hapa, njia ya peponi ndo hii. Angalia mtu kawaka kabisa, unatembea na watu wa kijijini. Vipi wewe?
Naji, tambua mimi nakupenda. Sina maneno mengi ya kuongea. Ila nimekupa hiyo pesa. Nenda karudishe. Kutoka. Sawa? Nakupenda sana.
Ah, Mama Shu.
Naendesha dunia, sandawezaje kujishikilia eti kuishi bila wewe mwenzako siwezi. Mapenzi yangu ndayapambania eti kama vita nitainunua eti maisha bila wewe mwenzako siwezi. Yeah. Moyo wangu si unaujua ulivyomwoga, na nitawezaje kumaliza chakula pindi umenipola mboga? Haiwezekani, haiwezekani kukukosa wewe, bora nitoke duniani. Haiwezekani.
Poa, vipi mwanangu?
Poa kama kawaida baba.
Kama kawa, mbona umekuja mapema nini uwanjani hapa kabla ya muda? Hamna wachezaji. Eh? Vipi?
Yaani mwanangu, kitu kilichonikuta mimi leo mwanangu. Yaani mimi kupigwa na boya tu. Boya tu, boya tu. Yaani mimi anakuja ananigusa mimi kweli mwanangu. Oh Mdalimi, mwanangu unanijua mwanangu.
Afu mwanangu siku hizi na wewe sema umeanza kuzingua.
Kuzingua nini mwanangu Mdalime mwanangu? Kwa hata kuniamsha mafaili mengine babu, hata kunichanganya kichwa mwanangu, kwa sikuelewi.
Shemeji yako Naomi kapita njiani huko, umemtishia mabisu nini? Eh? Mbona hivyo ndugu yangu?
Kwa mwanangu nazungumzia kuhusu Naomi. Yaani Naomi, yaani kwanza Naomi mimi namtamani kinyama. Yaani ungejua hilo jambo, Naomi mimi ninavyomtamani, usingekuja kuzungumza mambo kama hayo kipuuzi mwanangu.
Sikia mwanangu, yule shemeji yako afu mimi nimeongea naye nini, nimempanga kiali fulani nini. Hana shida kuanzia sasa hivi.
Oa. Shemu mwanangu, shemu unakuja kuniharibia mimi sister yangu. Hana shida, unasema hana shida mwanangu Mdalime. Wewe mwana usnitch mwanangu.
Sema da sister mwenyewe alizingua yeye mwenyewe. Ila wewe usijali kuhusu hilo, mimi kwa kuwa nimeshamweka sawa. Hakuna shida.
Umemweka sawa au sio?
Eh, mimi nimempangilia ile yani.
Oa.
Katulia.
Yaani mimi kitu kinachoniuma yule boya. Yule boya mimi kitu kinaniuma. Yaani yule boya nataka nimtimbie hadi maskani kwao. Nikamfanyia kitu kimoja kibaya kinyama. Yaani yule nataka asionekane hapa atembee.
Kuhusu hilo usijali, tuko pamoja mwanangu. Mwenyewe namtamani wewe mshikaji aliyokubabua.
Au sio mwanangu?
Eh, namtamani sana.
Yaani hapo mimi ndo maana mimi mwanangu mimi sikupingagi mwanangu Mdalime oya. Hem kula kwanza kitu mwanangu, kula kitu.
Haiwezekani atoke.
Yaani hivi mimi kitu nitakachokifanya mwanangu, hiki kijiji hiki sasa ndio kitaniona mimi boya, mimi namfanyia mtu kitu kibaya, afu natembea.
Huyu msela yule mbabe, ndivyo ameamua kuishi. Huyu msela yule mbabe, yani ni fulu maubishi. Moyo wangu si unaujua ulivyomwoga, na nitawezaje kumaliza chakula pindi umenipola mboga?
Wewe mshamba wewe.
Haiwezekani, haiwezekani kukukosa wewe, bora nitoke duniani. Haiwezekani, haiwezekani.
Wewe kwamba saizi hauoni watu. Unatupita tu sisi majirani, yaani wenyeji wako unatupita. Baada ya kufungua kile kiframe chako cha 230,000 kinakutia ujeuri, unavimba tu kitaa kwamba unatupita tu manake. Sisi ambao tumekupokea. Alafu sasa ulishindwa nini kuja na mke wako kutoka Kigoma kuja kufanya maisha hapa? Unavamia wake za watu, mara huyu, mara yule, mara huyu. Sikia nikwambie. Yule mwanamke ambaye anayekuletea chakula kila siku pale dukani ni mke wangu mimi, na mimi ndio Yamboka TZ.
Wewe na brother na sisi umechanganyikiwa. Alafu na mabangi unayevuta haya ndio anakupoteza akili.
Mimi nimechanganyikiwa.
Umechanganyikiwa, upo sahihi.
Mimi ambaye nimekupokea.
Umechanganyikiwa.
Umekuja na mshangazi kaja wako kama vile unaenda kwenye maonyesho ya nyoka. Mimi nimechanganyikiwa leo hii.
Alafu sasa kama unataka kazi, wewe omba kazi. Sio kuniletea habari zako hizi. Kwanza umenishosha muda wangu. Alafu kama shai na wewe shai tu, kama noma na noma, sikuogopa wala nini, wao unitishi. Kama vipi, achana na mimi.
Nimeanza jeuri. Fresh.
Ndio hivyo bro.
Huyo anijui. Kama mimi ndio Yamboka. Nakuja tu hapa tunakupokea afu leo hii kwamba unatugeuka, yani unaishi na wake zetu. Afu nakuelekeza oh sijui namna gani. Sasa huyu mimi anijui. Mimi ndo mtu mzima kiazi. Kaya kaya musha Yamboka TZ. Kitu ambacho nachoenda kumfanyia. Namfuata pale pale dukani kwake.
Yanaendesha dunia, sandawezaje kujishikilia eti kuishi bila wewe mwenzako siwezi. Mapenzi yangu ndayapambania eti
Oa mwanangu.
Vipi babu?
Oa mwanangu, lakini nilikuwa nimesahau.
Ah, wewe ushaanza kukua.
Ushele tulipishana naye hapa si umeona?
She.
Siku tumepishana naye hapa kavaa nani kanzu na kinini chake. Ah, okay. Oa mwanangu, nimekuambia kama yule mpenzi wake Najma.
Ah, mimi sijamtembelea.
Ndio yule mpenzi wake Najma wangu. Pale pale mlikuwa namsimamisha.
Turudi basi kwa vipi?
Sisi tukamwangalia.
Sema rudi wenyewe kama jeupe kwa kisha kubonoa mwanangu tutamcheki. Acha tumalize tizi au unasema?
Poa. Poa.
Mapenzi yanaendesha dunia, sandawezaje kujishikilia eti kuishi bila wewe mwenzako siwezi. Mapenzi yangu ndayapambania eti kama vita nitainunua eti maisha bila wewe mwenzako siwezi. Yeah. Moyo wangu si unaujua ulivyomwoga, na nitawezaje kumaliza chakula pindi umenipola mboga? Haiwezekani, haiwezekani kukukosa wewe, bora nitoke duniani. Haiwezekani, haiwezekani